Ambaye anajua fitina za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo tuna imani na hao watu na imani kwamba huyu chawa wa Yanga na imani kabisa kwamba hajashirikishwa leo kwenye mechi ya leo, kwa sababu anaonekana kabisa huyu ni mtu wa Yanga. Mwandishi katika baadaye kumchagua kuwa mwenyekiti alituahidi kwamba yeye atakuwa anaifunga Yanga kila wakati, lakini juzi alivyohojiwa na mwandishi alikana kwamba hajaongea hivyo, na watu klipu tunayo, au nikuonyeshe?
Nionyeshe clip ya Murtaza Mangungu akiwaahidi wanachama na mashabiki kwamba utawala wake utainyanyasa, utaisasambua, utaikwarua, utaichapa klabu ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Ushahidi sasa, mambo kwa ushahidi. Kazi nimeitaka na kazi naifanya kwa sababu kazi naiweza. Muhindi wa Simba anatupa ushahidi wa mwenyekiti wa klabu yake namna ambavyo aliwaahidi kwamba ataifunga Yanga, na juzi kwa mwandishi wa habari amekataa na akataka watu wampe ushahidi ili atoe milioni 10. Sasa Muhindi wa Simba hayuko nyuma. Tusikilizishe. Sasa mbona amesahau ahadi yake?
Ndio hiyo tunasema kwamba huyu anatumika na Yanga, na mimi mpaka kufa kwangu nitasema mpaka huyu aondoke. Huyu ni chawa wa Yanga, huyu ndo kila wakati anatupigisha na Yanga. Mwandishi, mwaka jana sisi Simba timu ilikuwa nzuri, timu ilisimama, tulifika mpaka fainali ya CAF. Kama timu yetu ingekuwa mbaya tusingefika fainali. Ligi kuu tuliperform mpaka mechi ya mwisho, ndo katufelisha huyo huyo mpaka tumekosa ubingwa. Kwa hiyo ana mapungufu mengi, alafu anasema kwamba mimi niko tayari kutoa milioni 10. Sasa ampe huyu mwandishi milioni 10.
Leo vipi?
Alafu mimi nasema hivi, mimi mara Kamwe kanifurahisha sana, Ali Kamwe.
Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, amekufurahisha Muhindi wa Simba kwa kipi mzee wangu?
Ali Shabani Kamwe kanifurahisha kwa hicho alichoonyesha clip kama nilivyokuonyesha.
Ushahidi akatoa kwamba na akaonyesha watu.
Ushahidi akatoa na akasema kwamba mimi nataka hizo milioni 10 anipe mimi.
Kwa hiyo unashauri Mangungu ampe Ali Kamwe milioni 10?
Ampe milioni 10, ampe milioni 10 huyu.
Ampe Ali Kamwe. Kwa sababu
Kwa sababu kaleta uthibitisho kwamba kweli aliongea lakini alikana. Alafu kingine kauli yake ambayo ni chafu kabisa na sijaipenda na kweli naikana. Akasema kwamba mimi Mswahili ndio maana mnaniuliza. Alikuwa anamaanisha nini hapo? Kauli chafu, huyu jamaa ana kiburi.
Kwamba yeye ni Mswahili.
Anaongea anamaanisha nini hapo mwandishi? Kwamba mtu anapoongea kwamba mimi Mswahili ndio maana mnanionyesha, ina maana alikuwa anamlenga Mo.
Kwamba Mo agusu sababu sio Mswahili.
Kwamba kwa Mo kwa nini msimulize, sio agusi, kwa nini msimulize pia Mo? Ndio alikuwa anamaanisha.
Na ulizo
Kwa hiyo hizi kauli zake awe anaangalia sana anapoongea.
Muhindi. Leo vipi leo? Leo vipi?
Alafu mwandishi kingine nafikishia ujumbe sana kwa viongozi wangu kuhusu suala la sisi kufungiwa na kupigwa faini.
Sema kingine. Sawa. Yes.
Umeona bwana mwandishi, ujumbe wangu kwamba tuna washabiki ambao sio wa Simba lakini wanavaa jezi za Simba na kuharibia brandi ya Simba.
Unawapa ujumbe gani? Kweli wapo wao mzee Muhindi wa Simba?
Wapo wengi sana. Ndio maana tuna mmojawapo ni Mchome.
Kina nani hao?
Huyu Mchome ni mshabiki wa Yanga Utopolo.
Mchome shabiki wa Simba huyu? Sio Simba kumbe.
Anavaa jezi yetu ya Simba, anatuharibia brandi yetu. Kwa hiyo Mchome uangalie sana. Na wapelekea ujumbe viongozi wangu kwamba huyu Mchome wamchukulie hatua kubwa sana na kali sana.
Ndio. Sawa sawa.
Asiwe pewe jezi ya Simba, asivae.
Sawa sawa.
Wewe mwandishi yule kama ni Simba, kwa nini asije haji mechi za Simba, anakujaga mechi za Yanga tu na anashangilia? Kwa huyu mtu ni Yanga, lakini anatumia brand yetu kutuharibia.
Ndio maana mnafungiwa na kafu.
Ndio maana tunafungiwa watu kama hao wapo na tunao, wako wengi na wanatuharibia.
Kina Mchome wako wengi kwenu Simba.
Kwa hiyo huu ujumbe pia nawapa viongozi wangu kwamba hili swala walifuatilie sana, na kama huyu Mchome achukuliwe hatua za kisheria.
Okay.
Muhindi, tumeona kauli za viongozi wa Young Africans siku kadhaa nyuma wakisema kwamba wao wameandaa nyundo kwa ajili ya kupiga kichwani. Nimeona leo nywele pia hauna Muhindi, umenyoa. Maana yake kwamba umeandaa tayari kichwa kwa ajili ya kupigwa nyundo.
Nimenyoa kipara leo kwa ajili ya kuwapa kichwa changu. Nimekipaka mafuta, nimekula karanga kwa wingi, nimekula muhogo, waje wachukue kichwa changu leo.
Kwa hiyo hicho kipara ulichonyoa ni kwa ajili ya Yanga.
Hiyo kichwa mimi niko tayari kumpa Ali Kamwe anayetaka hicho kichwa, tuone anakifanyia nini.
Kabisa.
Leo mwandishi, nasema hivi, tumekuja na matokeo hayo Moja tu, moja tu, Matokeo moja tu.
Moja au mawili? Tokeo ni moja leo.
Tuna imani na viongozi wetu waliochaguliwa na hao wajumbe na mwenyekiti wetu wa bodi, tuna imani naye sana.
Kwa hiyo leo kama mkifungwa leo hakuna kelele za mangungu.
Rama ni hivi kwamba viongozi waliochaguliwa wana uchungu na timu eh? Leo mimi nasema hivi, hao viongozi jamani, hebu nisikilizeni hiyo. Hao viongozi saba, Babra asicheze. Hao viongozi saba hao wakicheza wanamfunga Utopolo leo. Hao viongozi saba hao wajumbe hao wakicheza leo tunamtoa Utopolo.
Kwa hiyo nyie awali mlikuwa mnafungwa na viongozi
Kwa sababu wana uchungu na timu. Wana uchungu. Sisi Mrama kila siku naongea, sisi tuna chawa yuko pale, lakini na imani huyu chawa safari hajahusishwa kwenye mechi ya leo.
Kwa hiyo leo uhakika kwa sababu kuna mtu hajahusishwa.
Ehe, tuna imani hajahusishwa kwa sababu wale waliochaguliwa kwenye bodi ni waelewa. Sisi tumechoka leo, hatutaki tufungwe mara sita.
Mwindi, Yanga pale kuna Dudu washawasha, hamliogopi? Na Kirusi Pacome Zouzoua bado yupo, ameongezeka mwingine anaitwa Dudu washawasha.
Mimi nasema hivi, hata wawe na Ronaldo wawe na Messi, lakini timu ya Simba sio kufungwa na Yanga. Mwandishi, hiyo mara tano pia tumefungwa kutokana na matatizo ya sisi ndani yetu wenyewe. Hiyo kitu kinaeleweka.
Hamkawahi kufanya vurugu leo kama ikitokea la kutokea?
Sisi hatuna vurugu, sisi ni washabiki bora.
Bora ambao mnafungiwa na hadi na CAF.
Ndio hiyo nasema na narudia kwamba kuna watu wanatumia brand ya Simba ambao ni washabiki na wanachama wa timu zingine, wanavaa jezi za Simba, wanaharibia brand ya Simba. Mfano ni huyu Mchome. Ndio maana naomba kwa viongozi wangu walisimamia hilo swala lisiwepo. Kingine tunaanza msimu mpya Rama, tunaanza msimu mpya, tunataka Yanga wasidhamini safari hii timu nane. Narudia tena hilo, CEO Zubeda na kutumia tena ujumbe huo, hatutaki sisi Yanga wadhamini timu nane.
Lakini leo mechi ikishachezwa ndo msimu ushaanza, kama walishadhamini inakuwa ndo ishapita hii.
Ndio nasema hivi, bado ndo tunaanza msimu na imani wanafuatilia na udhamini mwaka huu hautakuwepo, ili mpira uchezwe kwa haki. Sisi tunataka haki. Sio timu nane mnadhamini, mnachukua pointi 48 za bure afu mnachukua ubingwa. Afu tukicheza na sisi mnachawa wenu yuko kwetu hapo, hatutaki mambo hayo.
Fadlu Davids kafungwa mara tatu na Young Africans. Leo kama ikitokea ni mara ya nne inakuwa ni mteja wa kutupwa.
Yaani mwisho umefika. Sikachagua mwenyewe kikosi safari. Wachezaji kachagua yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuna imani naye. Tuna imani na benchi ya ufundi, tuna imani na wachezaji wetu kwamba leo watacheza kufa na kupona na kuipatia Simba heshima ya ushindi.
Ikitokea mmefungwa nje ya uwanja, kelele ni kwa Fadlu Davids.
Rama, we Yanga nini wewe? We Yanga?
Mwindi, sina kuuliza unijibu.
We Yanga?
Hapana, mimi ni mwandishi.
Sasa utaniulizaje mimi swali kama hilo?
Ikitokea huwezi ukajua.
Utaniulizaje swali kama hilo? Kwa nini unafikiria negative? Kwa nini unafikiria negative? Wewe sema leo tunashinda.
Mwindi, mpira na matokeo matatu.
Sisi leo tokeo ni moja tu.
Tunazungumza kwa sababu mmekuwa wateja mara nyingi na Young Africans.
Wateja siku na chawa ndio maana.
Alafu mzee, labda ningeomba baba nikuulize swali moja. Umesema kwamba Yanga.